Runinga ya TV47, Radio 47 pamoja na idhaa ya Kiswahili ya DW hii leo zimeandaa kikao cha maoni mtaani katika kaunti ya Mombasa, na jinsi Quinto Wafula anavyoarifu ni kwamba kikao hiki kimewapa vijana nafasi ya kupaza sauti zao huku wakiomba kukoma kujihusisha katika vurugu na kukumbatia mazungumzo yenye natija.
Serikali ina expect sisi tuwasikize, lakini wao wasitusikize. How is that going to work?
Vijana wanaona hivyo, watu wamechoka hapa by the way. Hawa watu wamechoka vibaya sana.
Cheche za maswali kutoka kwa vijana zilishamiri katika kikao hiki kilichoandaliwa chuoni Bandari Maritime kisiwani Mombasa, kwa sauti moja, vijana wakilalamika kutokuwepo kwa uongozi bora.
Ukiona nyoka yuakukujia, si ndio? Utasimama, si lazima utareact. Hiyo ndo maana si vijana tuko kwa street.
Hatusikiki tukiwa kwa mitandaoni, tunaelekea kutembea barabarani tukivoice our concerns, na wakati tuko barabarani tunaanza kuvamiwa, na wakati tunavamiwa we also fight back as defense.
What are you doing to help this youth to detach them from the violence that we are seeing out there? Kwa hivyo ndio tunasema kwamba hatutaki violence, lakini na nyinyi pia viongozi, nyinyi mlioko kwenye serikali, msichochee hizo violence.
Vijana wamewashutumu vikali viongozi kwa madai ya kuzungumza tu lugha yao wakati wa kampeni, ila kuwasahau kabisa wanapotoa nyadhifa hizo.
To reach that person, there are cartels, you cannot be able to access those people. So when we don't access them, we cannot be able to find them. How do you people expect us to express ourselves?
Mwanafunzi ama youth ama mtu wowote akijaribu grievances zake zisikize, na kama vile walivyosema, ukiziziba hapo ndipo unaleta shida.
Serikali kwa upande wake kupitia waziri wa vijana wa kaunti ya Mombasa inadai kuwa kuingizwa kwa siasa katika miradi inayolenga kuwafaa vijana ndiyo chanzo cha matatizo mengi, huku ujumbe ukikosa kufikia umma inavyostahili.
Kuna mahali information inafika mahali inakatika. Mwaka jana gavana alitangaza bursaries. Alipotangaza bursaries, watu wakaenda kotini. Wakasema bursary si kazi ya county government.
Waandalizi wa hafla hii wakitaja nia ya majukwaa zaidi kama haya.
Na kama chombo cha habari cha Cape Media tunasema kwamba tunapatia nafasi vijana kuzungumza, tuna vipindi vya vijana kwa radio, kwa TV na tunawapatia nafasi.
Bila maoni inakuwa kwamba hasira hushika mimba, na hasira inaposhika mimba huzaa nini? Hasara. Na hasara tunasema nini? Hasira ni hasara.
Kikao hiki ni mojawapo ya hatua zinazochukuliwa ili kuhakikisha kwamba utulivu unashuhudiwa nchini kabla na hata baada ya uchaguzi mkuu unaokaribia. Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.